Anyway, tunakuja straight jamani. Ile gari iliyokuwa inabeba wauaji, aliyekuwa anaendesha ile gari ni Mzenji. Aliyekuwa anaendesha ile gari ni Mzenji, mtoto yule aliyelelewa na Samia Suluhu Hassan ndiye aliyekuwa anabeba wale wauaji. Huyu hapa. Huyo ni Mzenji huyo, na gari hiyo hapo. Hiyo gari ni ya Mzenji na ile gari inakaa kwa Harmonize. Haiwekwi plate number.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni tena ndugu jamaa na marafiki. E bwana, kabla tujaanza video yetu guys, nataka niwaombe kitu kimoja guys. Ile account kubwa imefungwa, so kuanzia sasa hivi tutaanza kutumia hiyo account. So guys, twende kwenye video yetu kwanza. Kwenye video yetu ya leo, Recho Dango anasema bwana, ile gari kama mnakumbuka ile siku ilikuwa inauaua watu, ilikuwa inabeba wale watu waliokufa, anasema ile gari alikuwa anaendesha Mzenji. Alikuwa anaendesha Mzenji hiyo gari. Sasa kama sijui imekuwaje kwaje, kwa sababu haya maneno sometime guys yanaumiza vichwa. So anadai kwanza ile gari alikuwa anaendesha ni Mzenji, na mpaka anadai kwanza ile gari sasa hivi imeenda kuhifadhiwa wapi? Kwa Harmonize. Harmonize msanii, asiyemjua Harmonize, Harmonize msanii, imeenda kuhifadhiwa kule kwake. Anasema kwanza ile gari haina number plate. Gari za Harmonize hapo anapofanya mazoezini, mkiziangalia zote zina number plate, lakini ile gari moja peke yake haina number plate. Anasema hiyo gari ndio hiyo gari aliyoitumia Mzenji ile siku watu walikuwa wanauliwa.
Anyway, tunakuja straight jamani. Ile gari iliyokuwa inabeba wauaji, aliyekuwa anaendesha ile gari ni Mzenji. Aliyekuwa anaendesha ile gari ni Mzenji, mtoto yule aliyelelewa na Samia Suluhu Hassan ndiye aliyekuwa anabeba wale wauaji. Huyu hapa. Huyo ni Mzenji huyo, na gari hiyo hapo. Hiyo gari ni ya Mzenji na ile gari inakaa kwa Harmonize. Haiwekwi plate number. Ile gari inakaa kwa Harmonize. Harmonize anatumia ile gari. Ile gari haiwekwi plate number. Mnaweza kuona hata hizo gari ambazo Harmonize alikuwa anafanya nazo kama mazoezi, zote zina plate number, lakini ile haina plate number. Sasa I want to tell you guys, Harmonize anatumika pia katika madawa ya kulevya. Kuuza madawa ya kulevya, Harmonize anatumika sana na yeye sana sana sana. So ile gari ndugu zanguni, siku zote inakaa kwa Harmonize, na ile gari inawekewa plate number tofauti tofauti. Inapoenda kufanya matukio inawekwa fake plate number, ikitoka inatolewa, lakini ile gari pia Harmonize huwa anaiendesha. Ndugu zanguni, hawa watu tumewashika kubaya. Kwa hiyo nitawaletea pia mpaka wale wanawake. Wale wanawake, kuna wanawake wanene wanene wale mibonge mibonge ilikuwa imeshika kuua watu ile mibonge. Ile mibonge nitawaletea ni Mizanzibari, ndugu yangu, ndugu zanguni, ililetwa kwa ajili ya kuua watu. Ile mimikisiwa Mizanzibari pamoja na Mitanganyika. Mi kwa kweli sitaki kuleta kitu ambacho hakipo. Waliouawa ni Watanganyika. Na kama mnavyojua nilivyosema tena, waliotolewa kule Tanzania Zanzibar kuletwa bara kuleta Tanganyika ni polisi. Wa bara walipelekwa kule Zanzibar, wa Zanzibar aliletwa huku Tanganyika. Wa Zanzibar Abdullah akawaambia mnahitaji kuua bila kuonea watu huruma, akiwemo Sumai. Akiwemo Sumai, taleta tu video zote anyway. Kinachotakiwa ni ICC kuunganisha akiwemo huyo mtoto wa Bikidude anahitaji kuunganishwa na wengine wote wakina Sumai na wengine wote kwa ajili ya haya mauaji. Ni watu wengi sana kusema ukweli jamani. Kwa hiyo vitu vinaenda lele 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 lele, bunduki zafanywa nini zimeshajulikana. Kwa hiyo Angela Kiziga yupo hewani na yeye jamani, nini anahusika sana kutoa hizo bunduki na kuendelea kuwapa, kuambia nendeni huku, nendeni huku, nendeni huku. Angela Kiziga na yeye yumo katika wauaji wa tarehe 29, 30, 31 na siku zilivyokuwa zinaendelea.
Umo.
Alikuwa anabebea ile maiti. Na anasema sasa Harmonize yeye mwenyewe hiyo gari anaitumia, anauzia madawa ya kulevya. Another topic. So maneno yamekuwa ni mengi sana katika social media katika wiki hii. Kwanza wiki hii social media inakorogeka hivi, sijui kuna kitu gani kinataka kitokee, lakini ukienda Insta, ukienda Facebook, ukienda X, ukienda TikTok, yani inakorogeka hivi. So mimi nashindwa hata kuelewa kuna nini kinachotaka kulipuka hapa katikati, lakini maneno yamekuwa ni mengi kweli kweli guys. Tusipokuwa makini tunaweza tukaja kujistukia kumekucha, kumekucha, hatujui tuko wapi, lakini maneno sasa hivi yamekuwa ni mengi, na Rachel ndivyo anavyodai, na anadai gari ile alikuwa anaendesha Mzenji na gari ipo kwa Harmonize. Sasa bwana, watu waliokuwa wako karibu na Harmonize, mimi Harmonize kwanza simjui, tuseme ukweli, namjua as Harmonize, lakini simjui nyumbani kwake, sijui, I don't know anything about him. So anyone who know Harmonize, hebu fanyeni uchunguzi kwenda kuangalia kwenye nyumbani kwake hiyo gari ipo, na hiyo gari without no number plate ipo. So sielewi what's going on here guys. Maneno haya ni maneno mazito sana, sio maneno ya kuchezea, sio maneno ya kuchekelea. Maneno haya yakiwa yanaenda hivi kila siku, kila jioni, kila asubuhi, yani yanawezekana yakabadilisha system ya Tanzania nzima. System ya Tanzania nzima inaweza ikabadilika. Nadhani kuna watu wanaweza kajiuliza huyo Mzenji ni nani? Kwanza huyo Mzenji ni huyo Musa Mzenji ambaye anacheza basketball. Unaelewa? Anayecheza basketball ambaye amelelewa na Samia. Sasa haya mambo ukiyafikiria vizuri unakuja kuona hapa kwani vipi? Kuna kitu gani hapa kinaendelea? Huyu dada naye anatoa hizi secret zote na zinamtokea wapi? Yeye anazipata vipi? Anafanyaje fanyaje mpaka anapata hii information yote? Na ni nani anampa hizi connection zote za hizi habari? Kweli tuliziona zile video watu walikuwa wanauliwa, tumeona lile gari lilikuwa linatembea, lakini sehemu ameenda kupoint amesema gari lipo sehemu fulani, alikuwa anaendesha alikuwa ni fulani. So for what? For what? How? Imekujaje kujaje mpaka Harmonize aingie, Mzenji aingie, imekuwaje kwaje hapa? Ndio hizo kauli sasa hivi zinachanganya watu, tunashindwa kuelewa what's going on here. Lakini ni maneno anapenda sana kuyasema huyu dada, na ukiafikiria sometime unaona kama labda ni ukweli, ukiafikiria unaweza ukaona kama hayana ukweli, ni social media peke yake. So I don't know, kwangu mimi naweza nikasema I don't know anything about this, but ikiwa ni ukweli yanayosemekana yapo, e bwana, hebu tuweni makini, tuweni makini sana na kauli kama hizi. So zinaweza zikafanya zikaanza taharuki ambayo hatukuitegemea kwa popote, ila inawezekana ikawa ni ukweli yapo. So pande zote mbili mimi sijui hata chochote, siwezi kusema yapo au hayapo, siwezi kusema gari ipo kwa Harmonize, siwezi kusema haipo, kwa sababu mimi Harmonize nyumbani kwake sijaienda, simjui Harmonize, sijui chochote kuhusu Harmonize. But kama ni ukweli gari ipo kwa Harmonize, kwa reason gani imeenda kwa Harmonize? Inafanya nini kwa Harmonize? Na Harmonize ameipokea vipi hiyo gari mpaka ikae nyumbani kwake? Ni maneno mengine hayo nao. Hayo nayo ni maneno mengine guys, tunatakiwa tuyafikirie, tuyaongelee, tuyajadilie. Kivipi, imekuwaje kuwaje mpaka imefika hapo? Lakini kama ni maneno tu ya social media, okay, never make sense, inaachua hapo hapo ilipo. Lakini kama ni kweli anavyoyatamka, yanavyoonekana, yanakuwa ndo hivyo hivyo, so bad guys, ni kitu kibaya kabisa kwa kweli. Ni maneno ambayo tunatakiwa tuyafikirie mara mbili mara tatu kabisa guys. Yaani ni maneno yanatakiwa tuyarudie rudie saa zote, tuanze kuyafikiria, bana, imekuwaje? Kwa sababu tarehe 29 Oktoba watu wengi wamekufa. Hatujui idadi ya watu ni wangapi, licha sasa hivi watu wanasema sijui ni 10,000, sijui ni ngapi, lakini hakuna mtu idadi kamili sasa hivi anaweza kasema bana kumekufa watu kadhaa. Hakuna. Na hakuna mtu yote anaweza kafungua mdomo akasema bana mimi ndo nimecount ni idadi kadhaa, kwa sababu watu walikuwa wanakufa different different location. Unajua kama watu wanakufa sehemu sehemu tofauti tofauti, huwezi ukajua idadi ya watu waliokufa ni wangapi, kwa sababu kuna wengine walikuwa wanakufa Mbeya, Wengine Iringa, wengine Dar es Salaam, wengine Songea, sijui Ruvuma, sijui nini. So there was different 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 location. So huwezi ukapata namba exact. Kuna wengine anasemekana alikuwa anakufia kwenye mitaa, kuna wengine alikuwa wameenda kufa hospitali, kuna wengine alikuwa so mimi naweza nikasema hakuna idadi kamili kwa kweli. Kwa hapo naweza nikasema hakuna idadi ya namba kamili sasa hivi inaweza ikasemekana ni watu fulani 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 waliokufa. Bana, nawashukuru sana guys. Ile akaunti kubwa guys imefungwa kuanzia sasa hivi tunatumia account. So guys, usiondoke bila kusubscribe hivi hii account yetu. See you next video guys. Bye.